Kukukumbusha tu ni kwamba unapofika mwendo wa saa 1 usiku wa leo ni kwamba tutakuwa wenye kukuperushia mechi babu kubwa kutoka kule Doha, Qatar, ambayo ni fainali za CAF Super Cup baina ya mechi ya Al Ahly na Berkane, ambapo Berkane ya kutoka Egypt na Al Ahly ya kutoka Egypt na Berkane ya kutoka Morocco. Kwa hivyo unaweza tegea pindi tunapomaliza taarifa hizi utakuwa umwenye kujiburudisha. Tusonge mbele ambapo idadi ya wanachama wa jopo la uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa imekamilika kufuatia kuapishwa kwa Morris Kimuli. Jaji Mkuu Martha Koome amehimiza jopo hilo kuzingatia katiba linapowatafuta watakaojaza nafasi nne zilizo wazi katika tume hiyo. Ameahidi msaada wa idara ya mahakama kwa jopo hilo ili kufanikisha wajibu wake.
I, Morris Kimuli, having been appointed member of the selection panel for nominees for appointment as member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do swear that I will at all times obey, respect and uphold the Constitution of Kenya.
Moses Kimuli amekula kiapo na atawakilisha chama cha wanasheria nchini katika jopo la uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye alishuhudia kuapishwa kwa Kimuli katika mahakama ya upeo, alikiri kwamba kazi iliyoko mbele ya jopo la wanachama saba ni kubwa.
We know the responsibility that you have as a selection panel to select for this country commissioners to the IEBC. Everybody is looking at you to give us commissioners who are going to deliver free, fair, credible elections. I'm going to pray for you that you will be guided by nothing else but the Constitution, the values that are in the Constitution.
Koome alisema kuwa nchi inawahitaji makamishna waliojiandaa kabla ya uchaguzi mkuu katika muda wa miezi 14 ijayo.
We are in this journey together at the service of Kenyans to ensure that we deliver what is required of us to Kenyans. So you are most welcome to come here and we deliberate and we find the way forward if you have any problem that touches on the administration of justice where the judiciary is concerned.
Mwenyekiti wa jopo hilo Elizabeth Muli alisema jopo hilo litazingatia katiba na kukamilisha kazi yake katika muda uliowekwa.
We want to reiterate that as a panel, we'll be guided strictly by the Constitution and the law, and we will undertake this duty without fear or favor. And we hope to keep to the timelines required so that we can have a fully constituted IEBC.
Kimuli aliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kubatilishwa kwa uteuzi wa Dorothy Jemator. Wanachama wengine wa jopo hilo ni pamoja na James Awori, Gideon Solonka, Elizabeth Meo, Kasisi Joseph Ngumbi na Daktari Faradi Abdalla. Jopo hilo tayari limechapisha majina ya watu 669 waliotuma maombi kujaza nafasi nne za makamishna wa IEBC. Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.